Hello, what's popping my people? What's going on days like Sebastian Day? Open this one, welcome to the show and this is how we do. E bwana, siku ya kukumbukwa kwa Watanzania wote ni siku ambayo Mtanzania Rayvanny Vanny Boy on the way for Green City, ambapo ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki ama Afrika kutumbuiza kwenye jukwaa la tuzo za MTV EMA. Yes, as we know, kupitia tuzo hizo ambapo hapo awali aliweza kuachia ngoma yake featuring yeye na Maluma, ambao ngoma hiyo imetumika kama sehemu moja ya performance kupitia stage hiyo ya MTV EMA. Baadhi ya wasanii wameonekana kumpa kongore ama pongezi, wasanii kumpongeza Rayvanny Vanny Boy akiwepo Barnaba Classic kwa kuandika maneno na kusema tuzo wachache tusogee kwenye uso wa game la muziki, tudumu tukibebana kama nchi, basi hakuna atakayeweza kutuzuia kabisa. Congratulations Rayvanny Vanny Boy, hashtag Tanzania. Akaeka bonge la lamani ya African kwanza, Tanzania kwanza, let's good. Tumpongeze pointi na tutoe pointi kuhusiana na hiyo. Lakini kubwa kuliko ni comment ambayo imeonekana kwa bosi wake ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz ama Chibudi Chibudenga kutoa moja kati ya comment na kumpongeza Rayvanny Vanny Boy. Na komenti hiyo ambayo ndio imeweza kuzua gumzo na kuzua baadhi ya mambo ama trending kwenye mitandao ya kijamii FIT, Social Buzz, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na hapa napozungumzia Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha pamoja na baadhi ya vipande vya klipu akionyesha hali ya kumpongeza Rayvanny na kumtagi pale na kumpa hongera na kusema moja kati ya wasanii ama mkurugenzi, tuseme mtu ambaye anamiliki record label ya Next Level, na kumpa hongera na kusema kuwa amefanya jambo kubwa na kuwa miongoni mwa wasanii walioingia katika historia. Rayvanny ameonekana kuthubutu tena na kuonekana kuperform na kuwa ni miongoni mwa wasanii kutoka Afrika Mashariki walioweka historia kuperform katika sehemu hiyo. Lakini neno kubwa ambalo aliweza kuzungumzia Diamond Platnumz na kuweza kuzua gumzo kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kuongea baadhi ya maneno ambayo mashabiki ama baadhi ya watu wameonekana kama kumgusia Harmonize ama maneno hayo yanamlenga Harmonize. Diamond mwenyewe amesema kuwa masaa machache baada ya Rayvanny tu kukamilisha show yake ya na Maluma kwenye jukwaa la MTV EMA, mkurugenzi wa lebo ya WCB Diamond Platnumz ameandika ujumbe kwa kiufupi tu na nukuu: "The first African artist to perform MTV EMA, Rayvanny Chui", hashtag kamtagi pale na kuweka baadhi ya emoji ambao vinaweka kama ni symbol ya Rayvanny Vanny Boy. Ninawakumbusha tu msanii wa Wasafi na sasa ni rais wa Next Level mheshimiwa, akamtagi pale Rayvanny. Vijana wa Tanzania tujifunze kuwa na nidhamu na fadhila ili sanaa zetu ziweze kufika mbali zaidi na tusiishie kwenye mihadarati. Pale akamtagi emoji na mwisho akaweka chui. Lakini kuna comment za watu kupitia posti hiyo ya Diamond Platnumz wameweza kumgusia ama kusema kwamba unamaanisha unamsema Harmonize ama unamaanisha nini? Lakini kupitia ukurasa wake wa Harmonize mwenyewe Hamo TZ kwenye status page ya IG ameweza kuposti baadhi ya maneno ambayo yamewastusha watu wengi na yamkini watu kugusiana ama kubainisha kwa maneno yayo Harmonize huenda nikawa kama sehemu moja ya jibu kama kumjibu Diamond Platnumz kuhusiana na tag yake aliweza kuposti kwamba vijana tuachene na dharau na tusiishie kwenye mihadarati ili mradi mziki wetu ufike mapema. Na nukuu maneno ya Harmonize: vijana ni vyema tujifunze kumsaidia mtu, sio lazima umdai fedha au umdai fadhila ambayo umempa. Maana kama ndiyo hivyo basi Tanzania yote inanidai pia. Ukishapokea mamilioni ya shilingi milioni 600, ukishavutia unga yakaisha, basi ni vyema uyaulize au uyadai fadhila. Pia vijana jitahidini kutofautisha kipi ni hatari kati ya mihadarati pamoja na huo unga unaowakondesha vijana. Hapa akaendelea kusema kwamba vijana wengi, na hapa ameendelea kusema na kuwa hakuna utofauti, baa ni zile zile, pati ni zile zile, Huku USA licha ya kuvimba wote katika mji wa Mama Samia. Hapa alikuwa anamaanisha hivyo. Vijana ni vyema kuendelea kuwalipa wakina mama levo za maendeleo. Hakutokuwa na watu wanaotaka kuheshimu huku wakiheshimiwa wakafa kimziki bila kujua. Oh man, hapa Harmonize alikuwa akimaanisha ya kuwa amejaribu kuzungumza kiaina yake, lakini baadhi ya watu wameweza kuchukua baadhi ya quotation ambazo zimeweza kunukuu kama ni jibu kwake Diamond Platnumz, ambapo Diamond aliweza kuzungumza kuhusiana na vijana kuacha kutumia mihadarati na kujihusisha na mziki weze kuweza kufika mbali, lakini Harmonize aliona kama swala hili labda linamgusa yeye na kusema endapo kama umempa mtu milioni 600, akaenda kuyavutia unga na hiyo mihadarati, ndipo unapaswa kunyanyuka kusema kudai fadhila, lakini kama umemsaidia mtu na mambo yanasonga, haina haja ya kudai fadhila. Ndipo alivyokuwa anamaanisha kupitia ujumbe wake huu. Oh my man. Pia hakuishia hapo, ku next status ya katika ukurasa wake wa IG, Harmonize ameandika hivi: mkishakosaga tuzo zisizonunuliwa msikimbilie ngada bana haraka. Huku anacheka na kutumia modi za kucheka, afu akaandika rudini studio, subilieni Afrima.